Hizi ni stori za kitambo ambazo ni baadhi ya stori huwa zinafurahisha sana za utotoni. Sasa ilikuwa ni siku moja babangu akakuja akakuta hatujafanya kazi. Kuna kazi fulani alikuwa ametuambia tufanye. Na najua tu kawaida ya watoto huwezi waambia ati wafanye kila kitu, sana sana wale watoto wa primary. Na alipotuambia, alikuwa ametuambia tutafute kuni na tushote maji. Sasa sisi kama watoto, najua watoto husahau, wanapoenda kucheza wanasahau. Sasa sisi tukasahau. Ati tulikuwa tumeambiwa tushote maji na tutafute kuni. Sasa baba yetu kuja, sema kuna aliturarua makofi bana. Sababu hatukuwa tumefanya vyenye alikuwa ametuagiza asubuhi tufanye. Sasa akatupiga, ilikuwa kitu saa 11. Mimi na brother yangu tukashikana mikono. Tukasema si tunaonanga mama yetu anaomba na tunasikia maombi anafanya kazi. Sasa tutafanya hivi. Tulikuwa class 4 hapo 4 5 hapo. Sasa tukaenda tukashikana na brother yangu mikono. Tukaenda tukaomba. Tukiwa tunalia, tunaambia Mungu auwe baba yetu ama mpige vibaya sana hata sisi tufurahi. Najua ama fikira ya watoto. Na sasa jioni tukapotea. Tukawa tumeenda kucheza na wengine huko majirani. Sasa baba yetu alipokuja kule kwetu wakati nyakati zile hakukuwa na stima. Sasa kulikuwa ni tunatumia taa hii ya mafuta taa. Na babangu alipokuja, yeye ndiye alikuwa kwanza kufika kwa nyumba. Akakuta kuna kuni moja iko na kamoto kidogo na anatafuta kiberiti anakosa. Na nakumbuka wakati ule simu zilikuwa lakini hazikuwa na toshi. So alikuwa na simu lakini hangetafuta kiberiti na toshi. Sasa akachukua ile moto kidogo ikiwa kwa kuni, akaanza sasa anataka kupuliza moto ndio uwake, alafu taa ndio awakishe taa ndio aone. Sasa hapo kulikuwa na kanjia kanapitia hapo kwetu. Sasa kila mtu alikuwa anapitia hapo. Sasa wakati ameshika hivi anapuliza. Sasa unajua yeye ako kwa mwangaza mwingi hawezi ona nje. Sijui ni nani alikuja kupitia hapo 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 tu kwa njia ilikuwa hapo kwetu. Akakuja akaangalia baba yangu akaona, oh, huwezi ona nje. Na ni usiku na yeye anapuliza moto. Sasa alikuja akagonga baba yetu kofi pa! Akamwangusha. Alipomwangusha na sisi tulikuwa tumesikia ni kama kuna mtu ameguza kwetu, so tulikuwa tunakuja nini? Kuangalia. Sasa tulipokuta ni baba yetu amegongwa, alipogongwa kofi mkono mmoja ukaangukia kwa moto. Sasa sisi tukiwa hapo kwa mlango, mwenye alimgonga alimgonga na akapotea, na ni kwa giza ujue baba yetu hangeweza kukimbia sababu hataona kitu sababu ya ile moto wakati ilikuwa anapuliza kuni ilikuwa na moto, so hangeona nje kwa sababu kulikuwa na giza sana. So sisi tulipokuta baba yetu anafanya nini? Ameanguka kwa moto na ameshika moto. Sasa sisi ni kurukaruka tukiwa tumefurahi, na ndipo hapo tukiwa watoto tukaamini kumbe Mungu anafanyaga kazi. Tukiwa watoto na tukafurahi sana. Sababu in fact hata tukiwa tumeambia Mungu, mimi na brother yangu, auwe baba yetu ama ampige vibaya sana. Na hiyo tukaona imefanyika sababu ameanguka kwa moto na amegongwa kofi.